Wafalme wa Kwanza sura ile ya 20 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 11, na nataka nikiongelee mambo fulani fulani muhimu. Tumefika pale, tumefika ndugu zangu, asante. Biblia inasema hivi: basi Beni-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya jeshi lake lote, nao walikuwako wafalme 32 pamoja naye, na farasi na magari. Akakwea akauhusuru Samaria, akaupiga vita. Tuseme akaupiga vita. Vizuri sana. Mstari wa pili, akatuma wajumbe kwa Ahabu mfalme wa Israeli mjini, akamwambia, ndivyo asemavyo Beni-Hadadi, fedha yako na dhahabu yako ni zangu mimi, na wakezo na wanao walio wema ni wangu. Mfalme wa Israeli akajibu akasema, ni kama alivyosema bwana wangu mfalme, mimi ni wako na vyote nilivyo navyo. Yaani mfalme wa Israeli alikuwa hataki vita, alikuwa hataki vita na Beni-Hadadi. Kwa hiyo wajumbe walipoenda kumchokonoa mfalme wa Israeli wakamwambia, bwana, fedha yako, dhahabu yako na wake zako na wanao ni wa Beni-Hadadi. Mfalme wa Israeli akasema, hamna matatizo, kama ndivyo akasema, haina shida, mimi ni wake na mali yangu ni yake na fedha yangu ni yake, chochote anachosema mimi nimekubali. Nitawafundisha kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akamwambia ni kama alivyosema itafanyika. Kwa hiyo mfalme wa Israeli alikuwa hataki ugomvi, sawa eh? Beni-Hadadi aliposikia hivyo akaongeza masharti. Mstari wa 5, wajumbe wakarudi tena. Hebu semeni, wajumbe wakarudi tena. Kwa Kiswahili kizuri, wajumbe wamemzoea mfalme wa Israeli kumchezea. Wakarudi tena, sasa hivi wakaongeza masharti. Wakaongeza masharti gani? Wakasema, ndivyo asemavyo Beni-Hadadi, hakika nimetuma kwako kusema fedha yako na dhahabu yako na wake zako na wanao utanitolea mimi, lakini kesho kama wakati huu nitatuma kwako watumwa wangu ili watazame tazame nyumba yako na nyumba za watumwa wako, na itakuwa kila kipendezacho machoni pako watakitia mikononi mwao na kukichukua. Yaani masharti yameongezeka zaidi, kwamba kesho umenikubalia nichukue vitu vyote, basi kesho nitatuma tena watumwa wangu waje hapo Israeli, watatembea na wewe kila mahali, na watakuwa wanakuhoji kitu gani kizuri kilichosalia unachokipenda, hicho watumwa wangu niliowatuma ndio watakichukua. Dharau tena. Nimekukubalia fedha, nimekukubalia dhahabu, nimekukubalia wake zangu. Sasa hata vitu vizuri nitakavyokuwa nimebaki navyo, unawatuma sasa watumwa wako waje kuniendesha mimi mfalme wa Israeli. Wananiuliza, hivi hapa nyumbani kwako kitu gani kizuri? Unasema madhabahu, wanachukua. Ehe, kingine unasema spika, wanachukua. Na wake zangu wamechukua. Mfalme akasema, hii sasa hii too much. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa ngapi jamani? Wa 7. Ndipo mfalme wa Israeli akawaita wazee wote wa nchi akasema, angalieni, nawaambia muone kwamba huyu anataka madhara, maana ametuma kwangu kutaka wake zangu na watoto wangu na fedha yangu na dhahabu yangu, sikumkatalia.
Napenda ushauri wa wazee. Hata mimi nimekubali, sitaki ugomvi na mtu. Sijamkatalia mie. Lakini anaendelea kuhakikisha sitakuwa na kitu chochote kizuri. Sasa naomba wazee wangu mnishauri mimi nifanyeje? Mstari wa 8, wakamwambia wazee wote na watu wote. Mimi nimekuja kuwaambia ninyi wote mlioko hapa, wazee na vijana, nataka niwaambie maneno ya wazee waliomwambia mfalme wa Israeli ambaye alikuwa anataka ushauri kwao, akawaambia maneno yafuatayo: usisikie wala usikubali. Mwambie jirani yako, usisikie wala usikubali. Tena tena mwambie, sema hakuna mtu atachukua vitu vyangu, sitakubali. Wala familia yangu sitakubali. Wala mambo niyapendayo sitakubali. Mtu yoyote anayetaka kuchukua mambo niyapendayo simsikilizi wala simkubali. Sasa twende tuone wakamshauri wazee. Kwa hiyo akawaambia wale wajumbe wa Beni-Hadadi, baada ya kupata ushauri, wale wajumbe wa Beni-Hadadi, mwambieni bwana wangu, anaongea kwa adabu sana mfalme wa Israeli. Mwambieni bwana wangu mfalme, kila uliotuma kumtakia mtumwa wako kwanza nitafanya. Yaani lile la mwanzo lile ulilosema utachukua dhahabu, fedha na wake zangu, hiyo mimi nitafanya hiyo. Alafu akamwambiaje? Hatari sana. Ila neno hili siwezi kulifanya. Yaani mimi watumwa wao wananihoji vitu ninavyovipenda, alafu mimi mfalme natoa ushirikiano kwa watumwa, alafu wanavichukua. Hilo neno mimi sitalifanya. Kwa nendeni mkamwambie Beni-Hadadi mfalme wa Israeli, Ahab akasema yale ya mwanzo nishakubali chukua. Na mfalme alishagundua yale ya mwanzo hayana matatizo, yale ya pili ndio yana matatizo, ndio kamgomea. Akasema hili la pili hili mimi sitalifanya. Kuna mambo shetani anataka ayafanye kwenye maisha yetu, sisi hatutampa hiyo nafasi kwa jina la Yesu. Nasema kuna mambo shetani anataka ayafanye kwenye maisha yetu, alafu sisi tukae kimya. Sisi hatuwezi kumpa hiyo nafasi afanye. Basi nataka nikwambie, wajumbe wakaenda kwa Beni-Hadadi kumwambia. Tumefika mstari unaendelea. Basi wajumbe wakaenda zao wakamrudishia maneno hayo. Ndipo Beni-Hadadi akatuma kwake akasema, miungu wanifanyie hivi na kuzidi, yakiwa mavumbi ya Samaria yatatosha makonzi ya watu wote walio miguuni pangu. Yaani akatuma mkwala mwingine Beni-Hadadi kwa mfalme wa Israeli, akaanza kumwambia, yani kama nimeipiga Samaria na kuimaliza, basi nataka nikuhakikishie wewe mfalme wa Israeli hautatoboa. Yaani lazima nitakufumua. Napenda mithali ya mfalme wa Israeli. Mithali aliyosema mfalme wa Israeli kwa wale wajumbe. Na hapa kama unasoma vizuri, Beni-Hadadi ni mkorofi. Ametuma wajumbe mara ya kwanza, ametuma wajumbe mara ya pili, ametuma wajumbe mara ya tatu. Ni mkorofi, si ndio? Mfalme wa Israeli akamwambia Beni-Hadadi na wajumbe wake mithali. Nataka mnisomee mstari wa 11. Huo mimi ndo nataka niishie. Alafu nikupe baadhi ya vitu. Mstari wa 11, kanisa zima twende tusome. Akasemaje mfalme wa Israeli? Mwambieni Beni-Hadadi avae asijisifu kama avuae. Yaani kuna namna mtu anayevua anapaswa kujisifu, na kuna namna mtu anayevaa kwa ajili ya vita anapaswa kujisifu. Kwa hiyo mfalme wa Israeli anamwambia, mwambieni Beni-Hadadi, usijisifu kama mtu avuae. Yaani mtu anavua Semwa mtu kama ni mnyonge hivi, na wewe unafikiri ni mnyonge kweli, kumbe mtu sio mnyonge, ni bonge la mtambo. Jamani, haleluya! Nataka nikuhakikishie hapa kanisani hatuwezi sisi kuwa wanyonge dhidi ya nguvu za giza ama watu wanaotuchokoza hawawezi kutufanya sisi tuwe wanyonge. Piga kelele, avaaye asijisifu kama avuaye. Hiyo kauli pia ilikuwa inamaanisha kwamba Ben-Hadadi, vita zina kanuni, vita zina kanuni. Na mimi nataka niwachambulie hapa kanuni za kupigana vita. Mtaziona hapo nikianza kudadavua polepole, mtaona kumbe mfalme wa Israeli alikuwa anafuata kanuni za vita, wakati huyu Ben-Hadadi alikuwa hafuati kanuni za vita. Na mimi nataka niorodheshe kanuni kama tano hivi, kama Mungu atanisaidia, uzijue kanuni za vita ambazo mfalme wa Israeli Ahab alikuwa amezizingatia. Kwa hiyo darasa langu, kanuni za kupigana vita, kanuni za kupigana vita. Tuseme wote, kanuni za kupigana vita. Tena sijasikia. Ehe, ukishasema hivyo maana yake utakuwa unajua vita ili vipiganwe lazima kuwe na kanuni. Na kuna aina mbili ya vita. Iko vita ya kiroho na iko vita ya kimwili. Iko vita ya kiroho ambayo ni majeshi ya rohoni, na iko vita ya kimwili ambayo ni majeshi ya kimwili. Si mnaona Ben-Hadadi akakusanya majeshi yake yote, si ndio? Yeah. Nataka Mungu anijalie nikupe hizi kanuni. Usipigane kila vita, lakini chagua vita yako unayotaka kupigana. Hatupigani kila vita, lazima tupate nafasi nzuri ya kuchagua aina gani ya vita yangu nipigane. Kanuni ya pili, jitahidi kuepuka vita kadri inavyowezekana ili kuwe na amani. Ndio maana unaona Ben-Hadadi alikuwa anamchokonoa mfalme wa Israeli, anawatuma wajumbe mara ya kwanza. Mfalme wa Israeli alikuwa anajitahidi kuepuka vita kadri inavyowezekana. Sema dhahabu yako ni yangu, na wake zako ni wangu, na watoto wako ni wangu, na fedha yako ni yangu. Mfalme wa Israeli akasema hamna shida, njoo chukua, njoo chukua. Aliona amekubali, huyu anaepuka vita kadri inavyowezekana. Akaongeza masharti, nitakuja tuchukue kila tunachokipenda na tutachukua kila tunachokipenda, na tutakuwa tunakuuliza wewe, ndio unatuonyesha unapenda nini, sisi ndio tunachukua. Akasema sasa hiyo nayo, hiyo bwana sio sawa sawa. Kwa nini mfalme wa Israeli alikuwa anajitahidi kuepuka vita kadri inavyowezekana? Kwa sababu hata aliyeshinda vita huwa ana madhara ya vita. Kwa hiyo mfalme wa Israeli alikuwa anaepusha kitu hicho, kwamba tukianza kupigana, hata kama nitashinda, yako madhara nitayapata. Na mimi kwa sababu sitaki hayo madhara niyapate, sitaki vita kadri inavyowezekana. Kwa hiyo, kwa nini aliepuka? Alikuwa anaepuka madhara yatokanayo na vita. Kwa nini nakushauri jitahidi kuepuka vita kadri inavyowezekana? Kwa sababu kuna madhara utayapata hata ukishinda.
Umenipata? Hiyo ni kanuni ya ngapi nimekupea? Ya pili. Kanuni ya tatu, na hii ndio kanuni inanipeleka mimi nisiingilie vita za watu ambazo hazinihusu. Siingilii vita isiyonihusu. Kwa nini? Kwa sababu kanuni ya tatu inasema hivi: pigana vita, pigana vita tu inapolazimika. Yaani inapolazimika kupigana ndiyo fanya nini? Ndiyo pigana. Kama hailazimiki, epuka. Nimesema kanuni ya kwanza, toa sauti, bali chagua vita yako ya kupigana. Watu wasikuletee mavurugu yao ukaingia kupigana kwa ajili yao. Pata mambo kama haya. Mbili, kwa sababu gani? Ili kuwe na nini? Na amani. Aya tatu, pigana vita tu inapolazimika. Kuna mtu ananipata? Ukimwangalia Ahab aliamua kupigana vita kwa sababu gani? Ililazimika, kwa sababu Ben-Hadadi alikuwa haepukiki. Vizuri sana. Kanuni ya nne, pigana tu ikiwa vita ndiyo njia pekee ya kufikia lengo lako. Pigana tu ikiwa vita ndiyo njia pekee ya kufikia nini? Lengo lako. Yaani hakuna njia nyingine ya kufikia lengo lako isipokuwa nini? Vita. Go for it. Sawa jamani? Kwa nini? Kwa sababu usishindane na mtu bila sababu kama hakudhuru kwa lolote. Mmenisikia? Hii ni kanuni muhimu kuifahamu. Usishindane na mtu bila ya sababu kama mtu huyo hakudhuru wewe kwa jambo lolote. Maana yake ni kwamba vita lazima iwe na sababu inayoeleweka. Nitarudia tena. Usishindane na mtu bila ya sababu kama hakuna madhara yoyote upande wako. Huyu Ben-Hadadi alikuwa amejitahidi kumshambulia Ahab. Ahab aliepuka. Sema anataka wake zangu achukue, nitaoa wengine. Israeli kubwa, ila mimi sitaki vita. Anataka dhahabu achukue, mimi nitatafuta nyingine, mimi mfalme bwana. Hamna matatizo. Anataka fedha achukue bwana. Mimi sitaki ugomvi na mtu yoyote bwana. Sitaki vita bwana. Ben-Hadadi akakaza. Akasema safari hii nitakuja kuchukua vile vya mwanzo, alafu naongeza na jambo la pili, safari hii nitakutumia watumwa wangu waje wakuhoji unapenda kitu gani, hicho ndio watakichukua machoni pako. Akasema hapana, hapo sasa umezidi bwana, naomba ushauri. Wazee wakamwambia usisikie wala usikubali. Akamwambia jamani, nendeni mumwambie Ben-Hadadi yale ya mwanzo yale nimekubali, aje kuchukua, ila hili la pili hili nimekataa. Wakaenda kumwambia, akasema mwambie mavumbi ya Samaria yatabadilika kuwa makonzi juu yangu kama nisingemtendea haya. Jamaa akamwambia avae asijisifu kama avuae. Anayeshindana na wewe kwa maneno, nataka nikwambie mwaka huu ataona vitendo vyako, atagundua aliingia mahali si sawa. Nasema anayependa kushindana na wewe kwa maneno, safari hii ataona matendo yako, atagundua si sawa. Tunaepuka vita sio kwa sababu sisi ni waoga, ni kwa sababu sisi hatutaki madhara kwa watu wengine. Jamani, haleluya. Nataka nitakusomea uone mfalme wa Israeli alipoamua kuamsha vita. Napenda hiyo. Jamani, haleluya. Kanuni ya ngapi? Ya tano. Inasemaje hiyo? Bado. Ya nne inasemaje?
Lengo lako. Na ndio maana nimekuambia vita lazima iwe na sababu, na sababu yenyewe lazima iwe na maslahi kwenye maisha yako. Watu wasije kukupotosha. Na ndio maana utaona hiyo hata katika Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 34, Daudi alipoenda kupigana vita aliuliza, mtu akipigana vita hii atapata nini? Mnakumbuka? Hii vita mtu akipigana atapata nini? Usipigane vita ambayo faida haiji kwako. Na watu watatabia watakuingiza kwenye mavita yao kwa sababu zao na makusudi yao. Wewe kama hauna akili nzuri, na wewe utaingia, utafikiri ni utumishi wa Mungu. Mimi mtu hawezi kuniambia cha kufanya, kwa sababu mimi sio mtumishi wa mtu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nasikiliza Mungu ananiambia nini cha kufanya. Na mimi huwa sijali wewe ni nani, lakini kama wewe ni mtu unaniambia mimi cha kufanya, siwezi kufanya. Utapoteza muda wako. Mimi sio mtumishi wa mtu. Kuna mtu anaelewa anachoongea? Hata ukinuna nuna, ukichukia chukia, huwezi kuniamuru mimi cha kufanya kwa ajili yako. Mungu mtumishi wake mimi ndiye anapaswa kuniambia cha kufanya kwa ajili yako. Sema amen. Sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo sitapigana vita bila sababu yoyote, wala sitapigana vita, wala sitapigana vita kwa mtu yoyote ambaye hanidhuru kwa lolote. Ukitaka kushindwa vita, pigana vita na mtu ambaye hakudhuru kwa lolote. Umenipata? Kanuni ya ngapi? Tunaenda ngapi? Ya tano. Ukilazimika kupigana vita, hiyo ndio tabia yangu, wengi mnajua. Ukilazimika kupigana vita, pigana mpaka ushinde. Pigana mpaka ushinde. Yaani ukiamua kuingia kwenye mapambano, ndio mnanisikiaga mimi wakati mwingi huwa napenda kuambia mimi nikiingia kwenye vita huwa sishindwi. Kuna kanuni, pigana mpaka ushinde. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeamua kupigana vita, pigana mpaka ushinde. Mwambie tena jirani, ukiamua kupigana vita, pigana mpaka ushinde. Kwa sababu ukishindwa vita huwezi kubeba aibu yako. Umesikia? Kwa mfano sisi hii vita ya Frenki ingeonekana tumeshindwa, wengine hata kusali hapa kanisani msingekuja. Wale ambao mna roho ndogo ndogo wa Kristo, wachanga wachanga, ambao Ukristo sio maisha yenu. Nasema uongo? Kweli. Kwa hiyo tulilazimika kushinda kwa usalama wako. Amen. Na ndio maana mapema tu tulitoa matamko ambayo yalitekelezwa. Wale wachawi waliokuwa wamemshikilia mtoto walipomrejesha walisema yale tulikuwa tumetamka hapa. Alitakiwa kuliwa, hakuliwa. Alitakiwa kukatwa ulimi, hakukatwa. Alitakiwa kupigwa, hatukuweza. Alitakiwa tumkalishe.
Chini, hatukuweza. Kwa hiyo hatukumfanyia mabaya yote, ilibidi tumuondoshe arudi alikokuwa. Nini? Tulisimama madhabahuni hapa kusema hawatampeleka popote, hawatamfanya chochote, hawatamla nyama, hawataendelea kukaa naye, wanatakiwa wamlete aonekane kwa wazazi wake, na hivyo ndivyo ilivyofanyika. Na kwa sababu hiyo hiyo vita tumeshinda, ameonekana akiwa hai na afya njema. Piga kelele kwa Bwana, sema fire, sema fire. Ndio maana mimi nikiingia kwenye vita, mimi sijawahi kushindwa vita yoyote kabisa. Kwa nini huwa nafuata kanuni za vita? Vita lazima iwe na sababu. Hapa walinichokoza, hapa waliniingilia, hapa walikuja kunisumbua, na kwa sababu hiyo nikaamua kusimama kwenye zamu yangu na kuwaonyesha ya kwamba yuko Yesu Kristo aliye hai mahali hapa, anafanya vile tunavyosema na amefanya kwa jina la Yesu. Hawezi kumtukana Mungu tunayehubiri hapa wachawi kwa kumchukua mtoto wetu, hiyo ni kashfa. Alafu akapotea asionekane, hiyo kashfa. Ama wakamla nyama, si kashfa hiyo? Ukimla nyama mtoto wangu ni sawasawa umenila nyama mimi. Wewe unaniona mimi nalika, wewe unaniona mimi nalika mimi. Kuna mtu anaelewa darasa? Eh? Unaanza kuelewa kwa nini unatakiwa kupigana vita ili ushinde. Kuna kanuni za kufuata, sio kila vita. Mara nyingi kuna watu hapa, mama yetu anakumbuka, kuna watu wanakuja hapa, muombee ndugu yangu asife. Namwambia mama yetu, mwambie ndugu yake atakufa. Nafanya ninayoelekezwa na Mungu. Hata nyinyi waumini wangu, hamuwezi kunitumia mimi kwa furaha yenu. Mimi sio mali yako. Umenipata? Yeah. Mimi ni mali ya Mungu. Napaswa kumsikiliza Mungu peke yake. Mama yetu kila siku watu wangapi? Wanafika 10 na kitu ambao mwaka jana wamekufa, nikamwambia watakufa. Kwa nini? Nikamwambia hujui yale waliofanya mbele za Mungu na wanastahili kufa. Hawawezi kunichonganisha mimi na Mungu. Kwa hiyo mwambie hata kwenye maombi asije. Namwambia huyu. Hata sasa mimi nitawaambiaje? Nawaambia waambie anakufa. Hata kuna wengine nyingine utasema, utawaambia analala au. Kwa hiyo mchungaji hana cha kufanya. Yule ndugu yenu anajua aliyofanya. Siwezi kumhurumia mtu ambaye Mungu amemkasirikia. Kuna mtu anaelewa hiyo shule? Kwa sababu hata nikimhurumia mimi nitaingia kwenye tatizo na huyo mtu. Niwahi kumwambia mama yetu siku moja, huyo mtu aliua mtu. Si kama nakumbuka. Kuna mtu alitaka kumwombea, nikasema hapana, anastahili kufa. Mama yetu hivyo hivyo akaja, nikasema sikia, wewe hujui kitu. Huyu alimuua mtu bila hatia. Damu ya huyo mtu inamtaka na yeye. Kwa hiyo atuweke mkono wangu hapo. Afe na yeye. Damu inamtaka. Mungu karuhusu ichukue. Mchungaji huwezi kukatisha. Kamwambia mama kitu hujui, huyu aliua mtu. Damu ya huyo mtu iko juu ya huyu. Na imeruhusiwa ni zamu yake achukuliwe na yeye. Atakayeua kwa upanga amtoe sauti leo. Nasema atakayeua kwa upanga. Huwezi kuja kujificha kwa Mungu wakati umechukua roho ya mtu mwingine, na hiyo roho inakuwinda. Huwezi kufanya Wa Mungu ni kichaka. Ni sahihi? No. Sasa kuna issue hizo nimewapa chache. Kwa sababu mimi ili nikuombee, mimi ili nikupe kibali. Usifikiri nakupa kibali kwa sababu nakupenda sana, usione unadanganyika. Nakupa kibali kwa sababu Mungu aliniambia ndiyo muhudumie. Sio kwa sababu nakupenda, kwa sababu hata kama nakupenda mimi siponyi. Si mnajua hicho kitu? Ndiyo, mimi siponyi, mimi sina majawabu. Mungu nayemtegemea ndio mwenye nini? Ndio mwenye majawabu. Kwa hiyo inanilazimu mimi kumfuata Mungu kwa kila neno, na hiyo ndio inanifanya mimi niwe mtumishi wa Mungu niliyesimama hapa leo. Tuko pamoja mpaka hapo? Ukiamua kupigana vita, yaani wamekuchokoza, yaani wanakushambulia, yaani wanakubana, ukiamua kusimama, simama mpaka wanyooke. Ukilazimika kupigana vita, pigana mpaka nini? Pigana mpaka nini? Mpaka ushinde. Sema maneno yafuatayo: Bwana, sitaki kukaa nyuma na kupoteza mapigano ya imani ambayo umeniitia. Sema, Bwana, sitaki kukaa nyuma na kupoteza mapigano ya imani ambayo umeniitia. Ninapoendelea mbele, nionyeshe jinsi ya kutumia mikakati ya neno lako nishinde vita yangu. Sema tena, Bwana, sitaki kukaa nyuma na kupoteza mapigano ya imani ambayo umeniitia. Ninapoendelea mbele, nionyeshe jinsi ya kutumia neno lako na mikakati ili niweze kushinda vita yangu na adui huyu katika jina la Yesu. Kanuni ya sita, ukienda kupigana vita, ama ushinde ama ufie vitani. Sifa ya askari mwenye heshima ni yule anayeshinda ama ni yule anayefia vitani. Ukienda kupigana vita, pigana ushinde au ufie vitani. Hakuna kurudi nyuma na hakuna kushindwa. Piga kelele, hakuna kurudi nyuma, hakuna kushindwa. Ama ushinde ama ufie vitani. Mko tayari? Wanajeshi wanapoenda kupigana wana mambo yao mawili tu, washinde ama hata kiroho, tushinde ama tufie vitani. Mko tayari? Nauliza, mko tayari? Kwa nini nataka kuonyesha? Na kuonyesha ukienda kupigana vita, pigana kwa kiwango cha mwisho, to the maximum. Pigana to the maximum. Unashinda ama unapiga vitani. Hakuna kukimbia, hakuna kurudi nyuma. Na kama umefuata kanuni za vita, hiyo vita unashinda. Jamani, haleluya! Nasema hiyo vita unashinda. Nataka nikusomee maandiko hapa. Nataka nikusomee maandiko hapa, utafurahi. Uone Ben-Hadadi. Ben-Hadadi si alikuwa anatamba, atachukua dhahabu, atachukua wake za watu, atachukua pesa za watu na vitu vyote tuvipendavyo. Anamwambia Ahabu, utakuja nivichukue. Ahabu akasema vita ina kanuni, ngoja kwanza nizifuate kanuni ili nikiinuka nainuka nije nikufumue vizuri. Jamani, haleluya!
Ikawa Ben-Hadadi aliposikia neno hilo, naye alikuwa akinywa yeye na wafalme mabandani, aliwaambia watumwa wake, jipangeni. Wakajipanga juu ya mti. Na tazama, nabii akamjia Ahabu mfalme wa Israeli akasema, Bwana asema hivi, je, umeona makutano haya yote walio wengi? Angalia, nitawatia leo mkononi mwako, nawe utajua ya kuwa ndimi Bwana. Wanaoshindana na wewe, Bwana atawatia mikononi mwako kwa jina la Yesu. Na wao watajua wewe kweli umeokoka kwa jina la Yesu. Pamoja na yote wanayoyafanya hawajawahi fanikiwa lolote. Pamoja na yote wanayoyafanya hawajawahi zuia lolote. Pamoja na yote wanayoyafanya hawajawahi haribu lolote. Watajua ya kwamba wewe uko pamoja na Bwana wa Israeli katika jina la Yesu. Hayo magonjwa hayatapenya, huo ushirikina wao hautafua dafu, hizo hila zao hazitafua dafu, hiyo mitego yao haitafua dafu, hayo macho yao hayatafua dafu. Watapigwa na watashangaa, na tunawapiga kwa jina la Yesu. Hatukubali wabebe mali yetu, wabebe pesa yetu, wabebe watoto wetu, wabebe afya yetu, wabebe biashara yetu. Hawataweza, maana hapatatosha. Piga kelele, sema fire, sema fire. Hapatatosha. Sema Bwana atawatia mikononi mwangu leo adui zangu. Tena tena, sema kama unamwambia adui yako, Bwana atakutia leo mikononi mwangu kwa jina la Yesu. Na utukufu wa Bwana utadhihirika kwa tukio atakalokutendea kwa jina la Yesu. Piga kelele, apae asijisifu kama aguae. Sema tena, apae asijisifu kama aguae. Wale wanaosema wamekuweza hawajakuweza bado, kwa sababu saa ya Mungu kutokea ni sasa. Wale wanaosema wamekukandamiza hawajaweza, masaa ya Mungu ni sasa.
Fundisho kama hivi lilivyotokea, fundisho zuri. Wangapi wanamjua Mungu? Wangapi hawamjui Mungu? Wangapi wako na mchungaji? Wangapi wasanii? Lesson. Niliwaambia hapa tutajua mengi. Si nilisema tutajua kwenye msafara wa mamba. Toa sauti. Kenge nao wamo. Tumewajua. Hiyo ilikuwa inatusaidia kujua yani wewe uko upande gani. Umeona? Wako ambao walilia, wako ambao walisimama mbele za Bwana, wako ambao walitafuta uso wa Bwana, wako ambao mzigo walibeba vizuri mbele za Bwana. Na hii ndio inaonyesha, nataka nikuonyeshe nyakati kama hizi ndio inaonyesha watu wanaomjua Mungu kweli wapo na wasiomjua Mungu kweli wapo. Maneno yakaenea machimbo hii. Nikamwambia sijui nani, nikamwambia haya maneno yanatangaza kanisa letu litajaa. Mtu mmoja anasema, yaani yule mchungaji ukienda kuongea naye, yaani kama hajapoteza mtoto. Ulitaka nilie? Ben-Hadadi alipigwa mpaka akajificha. Alipigwa mpaka akajificha. Alafu napenda mfalme wa Israeli, yeye aliendelea kusema maneno mazuri yale yale. Wanamwambia ndugu yako amepigwa mpaka akajificha, anaomba rehema. Linasema yeye ni ndugu yangu. Ni ndugu yangu yule. Hakuna matatizo yote. Mwambieni anaweza kutoka akatembea mtaani. Atoke ana ujasiri. Nataka nikwambie vita yako bila kujali inaonekanaje, wewe utasimama mwisho wa siku mshindi. Najua unajisikia. Nasema vita yako bila kujali inaonekanaje kwenye macho yako, mwisho wa siku itakapoisha, wewe utasimama mshindi. Wewe utasimama mshindi. Wewe utasimama mshindi uliyeimarika katika jina la Yesu. Avae asijisifu kama. Usiwahi kusema maneno kabla ya haijafika mwisho, utaaibika. Yuko kijana wangu mmoja hapa, kama nitamuona, aliletwa hapa na kaka zake wawili. Yuko wapi? Yuko wapi? Yule pale. Geoffrey, simama. Nataka niwaulize kanisa, mnamjua huyu? Leo amesimama kwa miguu yake na suti yake nzuri, amependeza. Yesu, simama usikae. Simama usikae mwana wa Mungu, simama. Pigie Yesu kwanza makofi. Huyu si kaka yake na shemeji zake walimleta, wamembeba mzega mzega, wakajitupia madhabahuni hapa, hawezi kusimama wala atembee. Si huyu Yesu amemsimamisha hapa. Wao nafikiri waliotaka asitembee wananipenda mimi. Chapia Yesu makofi na heshima yake Yesu. Alilala hapa, kaka zake na wifi yake wakakaa pale, wakasema, mchungaji, kama unaweza kufanya kitu chochote, kwa sababu watu wametushauri tumlete hapa, atatembea. Mchungaji, tumemleta. Siku hiyo hiyo huyu bwana aliinuka hapa. Leo kapendeza mtu wa Mungu Yesu Kristo. Sisi hapa hatutengenezi miujiza ili tupate umaarufu, ili tupate hela. Hatuna shida hela na ya mtu yote, wala hatuna shida na umaarufu wowote. Sisi tunataka hapa kanisani Yesu. Yesu. Nasema Yesu. Nasema Yesu. Nasema Yesu. Nasema Yesu. Kama wewe ni mpendwa na mkereketo wa Yesu, piga vigelegele na makofi. Useme ni Yesu. Sasa mtoto wakajaa watu hapa bila hata kujali protokoli za ibada. Walikuja kuona tutafanyaje. Alilala hapa mtoto. Uongo. Walikaa hapa.
Mimi nilikuwa naendelea na ibada. Si mlikuwa? Wananiangalia mimi, wanaangalia mwili, wananiona mimi mtiti. Naendelea na ibada, sijawahi kuona mtu kafa. Hao wazee wa kanisa wakaanza kuona kuna dalili sio sahihi. Badala ya kunisikiza mimi, wakawa wanaangalia kilichoko hapo. Nikawaambia nyinyi, najua kinachoendelea hapa. Huyo mtoto hapo hayupo. Nilisema kwa faida ya wale washirikina waliofuata upepo. Nikasema achaneni naye, tuendelee na neno, si ndio? Tulipoanza kuendelea na neno, hao washirika wote wanaangalia mwili. Jamani, semeni amina. Matomaso. Roho Mtakatifu akaniambia utakuharibia ibada. Muondoshe mtoto. Nikashuka hapa nikasema, mtoto, roho yako irudi mara moja hapa na uwe hai. Nikarudi hapa nikamwambia roho inakuja. Sikusema, unaona mimi bumbumbu. Iliporudi roho, niliwaambia roho imerudi, kijana inuka. Alipoinuka akaketi pale. Wale waliokuja mashushushu wa kuzimu wakainuka pale, wakatoka nje. Muujiza unaondoka, unashangilia. Wakatoka nje. Wako pumbavu kabisa. Pumbavu sana. Mwehu kabisa huyo. Kanisa gani? Washenzi wakubwa wale. Sisi tuko wao walikuwa wanataka kunichallenge mimi hapa. Mimi mtu akinichokoza kanuni za vita hawezi kunishinda. Nasema hawezi kunishinda. Na wewe hawezi kukushinda. Kama anakuchokoza hawezi kukushinda kwa jina la Yesu. Tutawapiga mchana na usiku, tutawagaragaza mchana na usiku, mpaka waachie baraka, mpaka waachie furaha, mpaka waachie amani, mpaka waachie ushindi, mpaka waachie afya. Tutapiga mchana na usiku kwa jina la Yesu. Halafu katikati yao tunang'aa, tunapendeza, tunaonekana, tunamtukuza Bwana. Wananuka, tunakunywa juisi. Piga kelele, sema fire! Imekukaa wapigwe. Yoyote aliye nyuma ya hali yako mbaya leo anapigwa. Nasema leo anapigwa. Piga kelele, apigwe. Hebu sema maneno haya. Isaya sura ya 60 mstari wa 8. Ule mkono ulioandika hayo uwe juu ya watu wote wanaoniwazia mabaya ama wanaonitumia mabaya. Mkono wa Isaya 68 uwe juu yao kwa jina la Yesu. Sema wapigwe, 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 wapigwe. Umeona kanuni za vita? Umezipata vizuri? Ukiingia hakuna kushindwa, lakini usiingie bila sababu. Daudi anasema alikuja simba akimchukua mwanakondoo, si uchokozi huo? Anasema mimi nilimfuata na kumnyang'anya, sitaki kesi, nipe tu kondoo wangu. Tunasikia? Anasema nilipoanza kuondoka, alipojifanya kunirukia mimi nilimuua. Wale wote wanaokuchokoza wanaenda chini. Nasema wanaenda chini. Wale wote wanaokushikilia wanaenda chini. Nasema wanaenda chini katika jina la Yesu. Daudi alipigana vita 66, hajawahi kushindwa hata moja. Kuna watu watatuambia Kushindwa vita ni humanity. Kushindwa vita ni ubinadamu. Kushindwa vita sio ubinadamu. Daudi hajawahi kushindwa vita yoyote. Hutashindwa vita yoyote. Hautashindwa vita yoyote. Hautashindwa vita yoyote. Hautashindwa vita yoyote kwa jina la Yesu. Neno vita kwenye Biblia yako linatajwa zaidi ya mara 400. Na watu walipigana vita kukataa ukandamizaji, kukataa uonezi, kukataa udhulumaji. Walipigana vita kwa ajili ya hayo. Sisi mtu hawezi kutuonea. Mtu atakuonea. Haki yako itabaki haki yako. Sema amen. Sema amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotendea familia yangu. Mungu ametuokoa na kifo na mauti. Mungu alinipiga mimi jamani, nikasema huyu Mungu yuko wapi? Ila nilimpata kwenye madhabahu hii. Mungu nilokuwa namtafuta. Nilishika ujauzito wa mwanangu Lemidius, nilijifungua miezi 11, lakini Mungu alinipigania. Pia mume wangu alipigwa na sukari, sukari yake haikuwahi kushuka kutoka kwenye 32 yani mpaka 29. Ila Mama Mika alituelekeza madhabahu hii, Mchungaji Gilbert akatupokea kwa mapenzi sana, akatuombea tukasimama na tukamtukuza Mungu mpaka leo hii. Namshukuru Mungu ameonekana sana kwenye familia yangu. Mungu awabariki wapendwa. Mungu akubariki sana mchungaji.
Utukufu kwa Yesu. Mama Mbezi, asante sana. Mbezi yuko kule. Mbezi simama wakuone. Huyu ndugu yangu, mimi nimekuwa nyumbani, Regina anapenda sana chips. Kwa hiyo mimi mteja wake sugu yule bwana. Tumefahamiana na muda, usiku mchana napiga simu chips, napitia pale. Sikuwa najua kama ana mapambano. Shetani ni mbaya. Alimuonea ndugu yangu na Bwana akamuonyesha mahali hapa. Alikuwa hawezi kutembea yule, akitembea anaanguka. Nyinyi watu wa majimbo, chipsi nzuri zinazopikwa kama nyumbani ni wapi unachukua? Kwa nani? Hawajawahi kukupa sifa zako bwana. Bora tukupe sifa zako ukiwa hai. Chipsi nzuri kama za nyumbani zinapikwa kwa nani? Mama Barabara. Kwa Mbezi. Pigeni makofi. Bwana amemsimamisha leo. Giza lilimwonea na kumtesa, lakini Bwana Yesu amempa ushindi. Leo anasimama, leo anatembea, anatembea leo. Alikuwa hawezi kutembea. Mimi alikuja hapa nimemsahau. Yaani mimi mteja wake nimemsahau. Huyu mama Ima ananiambia, mchungaji, hivi unajua huyu uliomwekea mkono amelala hapa ni nani? Nikasema sikumbuki. Akasema wewe mchungaji, huyu Mbezi wa majimbo, kumwangalia. Alikuwa kikonge kama mimi sasa. Anamwambia mwili ulipungua tu. Leo ameokoka. Leo ameokoka. Leo Mbezi huyu na familia yake wamechagua kanisa hili kumwabudu Mungu kwa matendo makuu Mungu aliyowatendea na kuwaokoa. Ongeza makofi kwa Bwana. Keti baba, keti. Kuwapa watu afya yao, furaha yao na baraka zao. Vita inakuja kwa mchungaji na kanisani. Hawatuwezi na wala hatutaacha. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Napenda nimshukuru Mungu. Namshukuru Mungu binafsi, mimi binafsi kwa ajili ya mambo makubwa aliyoyafanya Baba kwa familia yetu, yaani familia, yaani ukoo wangu.
Kwa ndugu zangu walioko nje ya Dar es Salaam ambao wanaitwa ni washirika wa baba japokuwa wako mbali. Nilikuwa nimeenda nyumbani, nilikuwa na shughuli, lakini kwa wakawa wamenituma, tuliokutana nao wote pale wakawa wamenituma kwamba tunajipanga kuja. Sasa kabla hawajaja, mimi nikaona nimshukuru Mungu kwanza kwa mengi aliyoyafanya kwa ajili ya ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mimi nimesimama kwa niaba ya ndugu zangu kwa sababu hata nilipookoka ndugu zangu ndio walionipiga vita. Kwa hiyo nimesimama kama mchungaji wao kuwaunganisha na baba yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza lilofanyika kwa ndugu, la kwanza kabisa, muujiza wa kwanza, kuna mtoto wa dada yangu aliletwa hapa akiwa ameletwa Muhimbili kwa ajili ya operation ya moyo. Baba alisema, alitamka neno hapa, na alivyoenda kwa ajili ya operation wa moyo, katika watoto 11 ambao walikuwa wanafanyia operation, yeye ndiye alitoka akiwa salama kabisa, na mpaka leo hajawahi kupata shida yoyote, na tayari yuko form 1, hana shida yoyote kabisa. Wengine walikufa, wengine walisafirishwa kupelekwa India, lakini yeye alitoka yuko salama salama kabisa, na mama yake hakuwa na hofu yoyote baada ya kuwa ametoka hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Mpe Bwana makofi ya shangwe Yesu Kristo juu ya jambo hilo kubwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ukawa ni muujiza mkubwa kwenye familia ile wa kwanza. Wa pili kwenye familia hiyo hiyo akawepo mtoto alikuwa ndo anaingia kidato cha tatu. Alipigwa na shetani kwa kumsababishia magonjwa kama 4 sugu, ambaye alikuwa anakutana na madaktari specialist. Yaani magonjwa makubwa, kwa sababu aligeuzwa kuwa bibi wakati alikuwa ni mtoto mdogo. Siku zake zikakoma, mgongo ukapinda, yani akawa hawezi kuinuka wala kufanya, yani mgongo ukawa hajiwezi, yani kama bibi, zile dalili zote za bibi anazokuwa nazo. Alafu miguu ikawa inakufa ganzi, mikono inakufa ganzi, macho yakawa hayaoni. Akishika kitabu kujisomea anaona kivuli kinapita. Wakaanza kuhudhuria kliniki, washauri wakawashauri mashauri mbalimbali, lakini ni siku moja tu ambayo Baba Kotes aliwaambia kwamba naenda kule Dar es Salaam kwa mchungaji wetu, naomba nikupitie twende naye. Alimleta hapa siku ya kwanza kaombewa, akakaa kama wiki moja anaombewa, baadaye akawa amerudi. Namshukuru Mungu kwa sababu magonjwa yote yaliisha yote. Yote.
Bwana Yesu apewe vigelegele vingi.
Nasema magonjwa yaliisha nikimaanisha yaliisha kwa sababu dawa zote aliacha, maspecialist wote waliokuwa wanamtibu wote hana mawasiliano nao tena, na aliendelea na shule akamaliza form 4 mwaka jana na akawa amefaulu vizuri, kapata pointi 8 kwa sababu vita yake ilikuwa kwenye elimu. Kwa hiyo amefaulu vizuri, yuko muujiza unaofuatia kwa huyo huyo akapata muujiza mmoja.
Yes.
Kuna shule moja iko inaitwa, jina huwa linanitoka, iko hapo Mbezi baada ya nani ya stendi ya Magufuli, inaitwa, jina limenitoka.
Stendi ya Mbezi.
Sasa hiyo shule ni shule kubwa tu, ada yake ni milioni 4.8. Na akapata muujiza, nafasi zikatoka kwa watoto waliofanya vizuri. Tukampigia simu, akapiga simu pale, akaambiwa aje afanye, hakufanya interview, wakamuita kwamba aje, tayari wakampa kila kitu, kwa anasoma pale na anasoma bure.
Anasoma pale na anasoma bure. Hebu rudia hayo maneno. Anasoma pale na anasoma bure. Ada milioni 4 pointi ngapi? Pointi 8.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh Jesus.
Familia ile ikaongeza furaha tena zaidi na zaidi, wakimtaja mchungaji wao aliyeko mbali, wengine hawamjui, wengine wanamfahamu, walishakuja kumuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Familia ile ile akaja mtoto hapa akamaliza kidato cha 6, akawa amekosa mkopo, dirisha limefungwa, akakata tamaa, anataka kurudi nyumbani. Akanifuata kabla hajarudi nyumbani, akasema nataka nirudi nyumbani. Nikamwambia ukirudi nyumbani utaenda kuishije? Akasema nitafundisha hata tuition, nitatafuta maisha mengine kwa sababu maisha sitoyaweza bila mkopo. Nikamwambia twende kwa mchungaji. Nakumbuka nimuombea hapo na akalala, na akasema wakati nalala mimi nilikuwa naona kama masiala na sasa najiuliza ni nini Kwamba ngoja niangalie simu yangu nitembelee kwenye akaunti yangu. Akaiona kijani, kwa wale wanachuo wanajua. Kalia kijani, ikabidi asimame, akakaa.
Mkopo kijana.
Akasema hivi ninachokiona ni sahihi? Akaangalia vizuri, mkopo umeingia. Akamshukuru Mungu, nafikiri alikuja kusimama hapa na akamshukuru Mungu. Kwa familia hiyo hiyo. Familia hiyo hiyo alikuja dada yake na huyo kijana aliyepata mkopo. Baada ya kukosa mkopo, akaombewa akapata mkopo. Alikuja dada yake ambaye alimaliza chuo kwa muda mrefu akawa hajapata kazi. Akasema mama, nakuja huko.
Edita
Anaitwa Edita. Alikuwepo hapa muda mrefu, alikuwa binti mrefu, anasuka dread, mrefu sana, mwembamba,
hapo alikuwa anakaa upande ule.
anakaa maeneo hayo. Akasema nakuja kwa baba huko. Akaja, tumekaa naye kama wiki mbili. Mchungaji akawa anamuombea, naambia mimi nataka kazi, nimechoka kukaa. Mchungaji akamuombea. Baada ya wiki kama mbili akamwambia mchungaji, nimeitwa kwenye interview Mwanza. Mchungaji alinitamkia kwamba huendi kwenye interview, unaenda kuchukua kazi. Kweli ile binti aliondoka na imani kubwa, na akiwasiliana na yule mdogo wake aliyeko chuo, anasema kama huyo jamaa kakwambia hivyo ushatoboa, wewe nenda. Na kweli
Nenda ukachukue kazi.
alipoondoka alikuwa akinipigia ananiambia mchungaji aliniambia nakuja kuchukua kazi. Na kweli alivyoitwa kwenye interview, anashangaa jina lake lilivyoitwa wakati anaingia chumba kile, alivyokuwa ananisimulia akashtuka kama kuna kitu kimemvaa ghafla. Alafu akapata ujasiri ambao hajawahi kuupata tangu amehudhuria interview zote alizohudhuria. Akaingia mle, wale waliokuwepo pale wote wakatabasamu, yani wanamfurahia. Yeye akawa anashangaa mbona wananifurahia, yani wengine
Wakampenda. Upako wa NCC wewe huo.
Bwana Yesu asifiwe. Na yeye alipomaliza interview alisema kweli niliingia na upako kwa sababu sikuelewa.
Amen.
Yaani wengine walikuwa wanatoka mle wamekata tamaa, lakini mimi nilipoingia mle wote wananifurahia. Mama mmoja akawa anasimama kabisa, anatabasamu, anafurahi sana. Kwa kweli mimi nimepata kazi kwa sababu ule ujasiri niliopata, naamini kazi ninayo. Kwa hiyo mwambie mchungaji, mimi kazi nimeshapata. Japokuwa amefanya ni wengi Tanzania nzima, walikuwa ni wengi, waliokuwa wanahitajika ni wachache. Baadaye majina yakaanza kutoka, jina lake halimo. Ananipigia simu, majina yametoka, jina langu bado. Namwambia uko kwenye foleni. Yanatoka awamu ya pili, ananiambia bado. Namwambia uko kwenye foleni, unasogea, tulia. Hivyo yakatoka mara ya tatu, mara ya nne akanipigia simu saa 7 usiku. Wanashangilia familia nzima, wanasema kazi nimepata, nimepangwa Arusha jiji. Kwa hiyo namshukuru Mungu, naombeni mchungaji.
Anaenda Arusha, jiji la Arusha, Edita huyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ni muujiza wa nne kwenye familia ile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Familia nyingine nawachosha, mtanisamea.
Hatuchoki mambo ya Yesu kusikia mwenzangu.
Nashuhudia washirika walio nje ya Dar es Salaam. Familia nyingine ni mtoto wa dadangu pia alikuwa India kimasomo, akawa ameshambuliwa na shambulizi, mchungaji anajua, nilimsimulia. Mchungaji akawa amesimama sana na kijana yule, ameombea lile tatizo likaisha na akaweza kurudi. Ilikuwa ni tatizo kubwa kwa sababu alikuwa hawezi tena kuingia darasani, anasikia kelele tu, anasikia watu wanamzomea, akitoka nje wanamkimbiza. Kwa hiyo akawa hawezi tena kutoka nje, hawezi kuoga, hawezi kufanya nini, anajifungia ndani. Kwa hiyo mchungaji alisimama akaomba, kelele zikaisha, akaweza kupokea simu za wazazi. Alikuwa ashafunga, anasema akipokea simu anasikia kelele tu. Kwa hiyo akawa anafunga simu, hakuna mawasiliano na wazazi, hakuna kuingia darasani, kila kitu hawezi. Ukimwambia kaoge basi, anasema nikioga nitachafua sabuni za watu. Kwa hiyo yeye alikuwa sio mtu tena. Kwa hiyo akaishi maisha ya ajabu. Nilipomwambia mchungaji akaomba, siku hiyo hiyo wazazi wake wakampigia na wakampata na wakaongea naye na akawa mzima. Wazazi wakafanya mpango na akarudi Tanzania. Tulimpokea pale airport akiwa mzima, na mpaka leo ni mzima tena, hajawahi kusikia tena kelele zile.
Hayo makofi kwa Yesu hayatoshi.
Bwana Yesu asifiwe. Huo ni muujiza wa tano kwa familia moja.
Amen.
Muujiza mwingine kwa familia hiyo hiyo ya huyo aliyekuwa India, mama yake alikuwa akisumbuliwa na magonjwa mbalimbali, alikuwa anaona vitisho vingi vingi, akiamka mara anapita damu, mara anapita Pia nipende kumshukuru Mungu mimi binafsi tena kwa ajili ya Frank, kwa sababu roho ilikuwa inaniuma sana, nilikuwa nakosa amani, nilikuwa napotembea naenda nachungulia tu kwamba Frank nitamuona wapi. Nimesafiri huko namwangalia tu, niliposikia amerudi kwa kweli nilifurahi.
Haleluya.
Nilifurahi sana. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya hayo, na yapo mengine mengi, ila naomba nimrudishie Mungu utukufu kwa ajili ya kutupa baba sahihi. Kwa kweli Mungu alinichagulia, kwa sababu nilikuja Dar es Salaam sikujua naabudu wapi, ndugu zangu walinichagulia pa kuabudu, ila nilipofika niliwaambia leo nimeshindwa, nitakuja wiki ijayo. Kumbe nikaja hapa kwa bahati, kama bahati mbaya kwamba ngoja niabudu hapa karibu. Nilipoabudu hapa sikupata moyo tena wa kuondoka. Ndugu yangu yule nikamwambia basi mimi nitakuwa naabudu hapa. Kwa hiyo ni Mungu alinichagulia, namrudishia sifa na utukufu.
Kwa hiyo wale wa kule ukawamwaga, wale ulikopeleka hujaenda tena.
Sijawahi kwenda hata siku moja.
Kwa hiyo Mama wanakutafuta, wanaweza kuwa wanakutafuta, kumbe wamekuja huko.
Hapana, walishakata tamaa. Naomba nimtolee Mungu shukrani ndogo tu ambayo Mungu amenipa, na Mungu akutunze baba, aitunze familia yako.
Haleluya.
Kwa kweli nakupenda.
Amen. Wow, na mimi nakupenda pia. Njoo kutie upako mwenzangu. Tunapendana baba na mwana.